Na vijana wengi wanaamini kubeti ni pesa ya shortcut, yaani ana mtaji wa 5,000, 50,000, akachezeshe mechi za mpira 10 apate milioni 70, 60, 100. Yaani anataka awe na mtaji wa 50,000 lakini apate faida ya milioni 70, 60, 100, jambo ambalo haliwezekani. Aliyetengeneza mfumo wa kubeti, yani kamari, lengo lake ni kumtia faida huyu anayechezesha, sio anayecheza. Haiwezekani hiyo, sio anayecheza, anayechezesha ndo anapata faida, kwa sababu betting imenamsaidia mchezeshaji, sio mchezaji.
Na ni kanuni zake.
Katika watu 10 atakula mmoja, kiwango kidogo mtaliwa 50.
Yaani hiyo ya mtu mmoja ni kama umepewa tu, ni kama umepewa chambo hilo, unasema umepewa ndoano alafu mnasa.
Manake unaandaliwa kisaikolojia, wanaandaliwa watu wengine kisaikolojia kwamba na wao watapata, lakini lengo ni kukusanya hizo tano tano zenu apate milioni, alafu anamlipa mtu 200,000.
Na wanaweza kupata siku moja.
Si umenielewa? Kwa hiyo najaribu kuwaambia vijana, mafanikio yanahitaji kufuata principle.
Okay.
Kama unataka kupata mafanikio ni lazima utafute njia sahihi ya kupata mafanikio.